Tumekuwa na wimbi la wageni ambao wakifanya biashara tofauti na utaratibu wa kisheria, taratibu na kanuni. Jambo hili limekuwa likileta kero kwa Watanzania na hasa kwa vijana wetu wafanyabiashara wazawa, kiasi kwamba inaleta athari katika upande wa mitaji yao, na mwisho wa siku tunaweza kutengeneza vijana ambao wamefilisika na kudaiwa na mabenki kwa wale waliochukua mikopo. Imeonekana hivi sasa kuna wengine wameanzisha magodauni na wanatoa biashara hizo kuleta katika maeneo ya rejareja na kuleta athari za kiuchumi ikiwemo kuto kulipa kodi. Jambo hili limekuwa jambo ambalo halivumiliki, na kutokana hivyo, kwa kutekeleza maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nikiwa nimepewa dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara kumsaidia Mheshimiwa Rais, na hasa upande huu wa kusaidia wafanyabiashara na kusaidia sekta hii ya viwanda na biashara kwa ujumla wake, nimeamua kuunda timu ya wajumbe, kamati maalum yenye wajumbe takribani 14, lakini hata hivyo nitaona kama inafaa 15, muda wote nitaongeza wajumbe wengine. Timu hii itafanya kazi ya kuhakikisha kwamba inaendesha zoezi hili ndani ya siku 30, kuja na taarifa ya kusaidia jinsi gani tutaepusha na tutaondoa changamoto hii kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wa Tanzania. Katika kufanikisha majukumu yao, wataongozwa na hadidu rejea zifuatazo: kufanya utafiti wa kina katika maeneo ya soko la Kariakoo kama eneo la mfano, as a reference point. Tunajua kwamba watasample hapa, watasample kama Tandika na soko la Ilala, waweze kuona kama ni reference point katika maeneo haya. Na vile vile watafanya kubaini ukubwa wa tatizo la wageni kufanya biashara nchini ambalo linaathiri swala zima la ajira kwa Watanzania kujiajiri. Katika eneo hilo watachambua vibali na leseni zilizotolewa kwa wageni na uhalali wake. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo wataenda kulifanya, lakini watachunguza sababu zinachangia wageni kupewa vibali na leseni kwa kazi za biashara zinazostahili kufanywa na Watanzania. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa jambo wataenda kulifanya kwa kina. Lakini tatu, wataenda kufanya kazi ya kubaini sekta na aina ya biashara na maeneo yenye changamoto makubwa kwa wageni hapa nchini. Tunatumaini eneo hilo wataenda kulifanyia kazi, ni miongoni mwa terms of reference au hadidu rejea katika majukumu yao. Watachunguza utaratibu wa upatikanaji wa nyumba kwa wafanyabiashara wa kigeni katika maeneo ya Kariakoo na maeneo mengine yanayofanana na Kariakoo, na kubaini idadi ya wageni waliopangishwa na uhalali wa mkataba na upatikanaji wake. Lakini watachunguza udhaifu wa mfumo wa upatikanaji na uwezekano kwa wageni kutumia njia zisizo rasmi kufanya biashara hapa nchini. Eneo la tano ni kupendekeza hatua za haraka zinazoweza kuchukuliwa na taasisi ama idara za serikali katika kuimarisha udhibiti wa wageni katika biashara na ajira zinazostahili kufanywa na Watanzania. Hii itakuwa ni miongoni mwa jambo ambalo wataenda kulifanyia kazi. Watathmini utekelezaji wa sheria zilizopo, wapi mianya ipo, lengo kwamba kuweza kuboresha katika maeneo hayo kuwasaidia Watanzania. Eneo la sita ni kupendekeza mbinu zinazoweza Watanzania kuongeza ushindani wao katika ajira ya kibiashara. Tunatumaini kwamba timu hii tusaidie sana kusaidia Watanzania waweze kushiriki vizuri katika biashara yao. Lakini kubainisha masuala ya dharura yanayohitajika hatua za haraka, nini kifanyike kwa haraka. Hatuwezi kufanya kwa kukurupuka, sababu ni jambo kubwa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lazima lifanyike vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watupatie taarifa ya haraka nini kifanyike kutatua tatizo hili kwa njia za haraka, za muda mfupi na zile za muda mrefu. Lakini pia watachambua athari za kiuchumi, kijamii na kidiplomasia za kibiashara za ajira zinazofanywa na wageni. Hili tunatarajia wende wakalifanye kazi ya kutosha katika maeneo hayo. Wataandaa andiko ambao kuonyesha kwamba chanzo cha tatizo ni nini na nini tuepuke katika siku za usoni kuhakikisha jambo hili tena halijitokezi. Lakini watafanya uchunguzi kwa mchango wa wazawa katika kuwezesha wageni kuanzisha na kuendesha biashara nchini, ambao manake hapo inawezekana kuna wengine wanatumia credentials za Watanzania, vitambulisho, NIDA ndugu yangu Mtanzania, lakini inatumiwa na mtu mwingine ambayo si Mtanzania kwa ajili ya kuhakikisha anasajili biashara. Eneo hilo nao watalifanyia utafiti wa kina kuona kati ya hao ni wangapi wametumia singe vitambulisho vya Watanzania wenzetu ambao wanafanya mambo yasiyo sawasawa katika kutoa zile credentials zao, vitu vyao vya utambulisho kwa ajili ya wageni waweze kufanya biashara. Niwaombe ndugu zangu wafanya biashara, tuwe watulivu wakati timu hii inafanya kazi yake. Imani yetu kubwa, timu hii itatusaidia sio katika sekta ya biashara hizi zinazofanywa Kariakoo peke yake, isipokuwa itakuwa ni benchmark vile vile au reference point ya maeneo mengine katika sekta zingine mbalimbali Ambazo Watanzania mbalimbali wanaona wanapata vikwazo katika utendaji wa biashara. Kama nilivyosema, kuna sekta za madini, kuna sekta za misitu, kuna sekta mbalimbali ambazo inawezekana katika njia moja nyingine Watanzania wengine wanaathirika katika upande huo. Kwa hiyo tuna kila sababu kuweka misingi ya utekelezaji wa majukumu yetu kuwasaidia Watanzania.